Lakini pia michezo ni umoja. Ukitaka kuwaunganisha watu kirahisi, waunganishe kwenye michezo. Tumeona katika sehemu nyingine nyingine, naamini kwa Mbeya pia baada ya kikao cha leo, tunaamini mtaendeleza umoja ule ule ambao ulikuwa unafanyika miaka ya nyuma, sasa tutauona katika sura nyingine. Niombe tu kwamba pamoja na kutimiza matakwa yaliyoko kwenye kanuni na katiba zetu, lakini pia tuna jukumu la kutumia hii michezo kujibu changamoto mbalimbali zinazokabili jiji letu pamoja na mkoa wetu, maana ya jamii mle ambapo wachezaji wetu wanatoka na jamii mle ambao tunawapa umoja na burudani kwa kutumia mpira. Inabidi sasa jiji letu tuna changamoto ya usafi, tujaribu kutumia mpira au mchezo wa mpira kuhamasisha usafi. Maana wanaocheza ni watu wanaotoka kwenye jamii hii hii tunayoishi nayo, wao wao ni watengeneza taka. Kwa hiyo tujaribu kutumia mchezo kuwa na ajenda ya kuhimiza usafi. Lakini la pili, jamii ile ile ambayo wachezaji wetu wanatoka ama sisi tunaopata burudani ya mpira, lipo changamoto la maadili kwa vijana wetu pamoja na watoto. Sasa tutumie pia mpira na hii ionekane wazi kabisa kwamba chama cha mpira mkoa wa Mbeya kinakemea upotofu wa maadili kwa vijana wetu. Tutumie platform hizi za michezo kukemea utovu wa nidhamu unaojionyesha, lakini pia kusisitiza maadili mema kwa vijana wetu. Lakini pia tutumie michezo hii kufichua unyanyasaji wa kijinsia, na tutumie platform hizi za michezo kukemea hilo katika jamii yetu. Kwa kuwa mpira unamgusa kila mtu, haijalishi dini yako, haijalishi kabila, haijalishi unakotokea. Basi tutumie mwanya huu huu ambao mchezo unaleta, hamasa ile ile ambayo mchezo unaleta, mpira wa miguu, kuibua haya, kuyakemea na kutumia hii platform vizuri katika kukuza amani katika jiji letu la Mbeya na mkoa wetu wa Mbeya. Yangu yalikuwa ni hayo machache, nikiwaomba sasa baada ya katiba hii mpya kukamilika, tutumie platform hii ya Mrefa kuigusa jamii yetu, sio tu kwa kucheza mpira, lakini kufikisha ujumbe kwa kupitia mchezo wa mpira wa miguu.